Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo linasema mimi ni mbegu. Tufungulie kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Mwambie mwenzako mimi ni mbegu. Yaani ili uelewe hii mbegu tunayozungumzia hapa ni mbegu gani, na wewe ambaye ni mbegu ambayo tunaenda kumzungumzia hapa tu umuelewe ni yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno letu lina kichwa kinasema mimi ni mbegu. Yaani wewe ni mbegu. Haleluya. Mimi ni mbegu. Mstari wa 18 unasema basi kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alikuwa ameposwa na Yosefu. Hii nasoma ni NEN. Anasema lakini kabla hawajakutana kimwili, Maria alionekana kuwa na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba iliingia kwa Maria kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kikawaida mimba inaingia kwa mwanamke kupitia mbegu za mwanaume. Haleluya.
Amen.
Kwa kinachofanya mpaka kunakuwa na mimba kwa mwanamke ni mbegu. Pasipokuwa na mbegu hakuna mimba itakayotokea. Ndio unasikia kuna watu wanaitwa tasa. Mwingine anaitwa mwanaume anaweza akaitwa tasa kwamba hawezi kuzalisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini Biblia inatuambia kwamba Maria alipata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ina maana kuna mbegu iliyoingia kwa Maria, si kwa njia ya mwanaume, ile iliingia kwa njia nyingine ambayo ni uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni mbegu ambayo tunaizungumzia siku ya leo, kwamba kuna mbegu ambayo inaweza ikaingia kwa mtu sio kwa njia ya mwanaume, mbegu ambayo inaingia kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio hiyo mbegu tunayokuambia, tunayoizungumzia kwamba wewe ni mbegu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mbegu tunayoizungumzia kwako siku ya leo sio mbegu ambayo imeingia kwa njia ya baba yako. Haleluya.
Amen.
Ni mbegu ambayo imeingia kwa njia ya uweza wa Roho Mtakatifu. Na hii mbegu ambayo imeingia kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu, tunazungumza na watu ambao wale ambao wamemwamini Bwana. Yaani yule ambaye anasema mimi nimeokoka. Kuanzia siku ya leo mimi nimempa Yesu maisha yangu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hii mbegu inaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Japokuwa hata yule ambaye hajaokoka mbegu hiyo ipo kwa ajili yake, lakini inashindwa kuonekana kwa sababu yuko nje. Yuko nje ya uweza wa Mungu. Yaani hajakubaliana na taratibu za kimbingu, labda niseme kwamba lazima uhakikishe unampa Yesu maisha yako, yani unaokoka, ili hii mbegu iweze kujifunua, iweze kumanifesti kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini point kubwa unayotakiwa kujua ni kwamba unayo mbegu tofauti na ile mbegu ambayo umezaliwa nayo, yani mpaka umekuja kutokea wewe. Ipo mbegu ambayo hiyo sasa ndiyo your life.
Maisha ya kwako. Haleluya.
Amen.
Hakuna maisha nje ya hiyo mbegu. Hamna maisha nje ya hiyo mbegu. Yaani ni lazima ujitafute, ujue hii mbegu imebeba kitu gani ili uweze kuilea vizuri, kuikuza vizuri ili iweze kutoa kile ambacho inatakiwa kutoa. Haleluya. Ndio maana nakwambia Maria, huyu Bikira Mariamu alikuwa na hiyo mbegu ambayo imeingia kwake kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu linatuambia hivi, kwa kuwa Yosefu mwanaume aliyekuwa amemposa, mstari wa 19, alikuwa mtu mwadilifu, hakutaka kumwaibisha Maria hadharani, aliazimu kumwacha kwa siri. Yosefu, mimi najaribu kuwaza kwanza, pengine alishtuka akajua huyu binti amenisaliti. Haleluya. Aona hapa, mimi sijawahi kulala naye. Hasa hii ngoma imetoka wapi? Hicho kimetoka wapi? Atakuwa pengine na jamaa akaamua yani kwamba ngoja nijikatae. Haleluya. Wakati anaamua kujikataa, mstari wa 20 anasema, lakini mara alipoazimu kufanya jambo hili, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto na kusema, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mke wako, kwa maana mimba alionayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yosefu anapewa agizo na Mungu kwa njia ya ndoto. Anaambiwa huyu binti, kama Biblia inasema akamwita mke wake. Huyu binti usimkimbie, kwa sababu amebeba kitu kikubwa ndani mwake. Amebeba mbegu kubwa ndani mwake, ambayo hiyo mbegu haijaingia kwa namna ya kawaida. Hii mbegu imeingia kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia uwezo wa Roho Mtakatifu, tunazungumzia nguvu au udhihirisho wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo mbegu inayozungumziwa kwa Mariamu ni nguvu au uwezo wa Roho Mtakatifu uliingia ndani, nguvu au uwezo wa Mungu uliingia ndani ya Mariamu na kuweka mbegu. Haleluya.
Amen.
Sio nguvu ya kawaida. Hii ni supernatural power. Nguvu ya Mungu ndio iliyoingia ndani ya Mariamu na kuweka ile mbegu. Kwa Yusufu anashtuliwa, anaambiwa usimwache huyo binti, amebeba kitu kikubwa ndani mwake. Haleluya.
Amen.
Kwa kifupi, amebeba kusudi kubwa ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tu nikufikirishe. Nimeuliza kuna watu ambao mko kwenye mahusiano, mko girlfriend na boyfriend, na kuna wengine hamjataka kusema, pengine mko kwenye uchumba. Haleluya. Mko kwenye uchumba, wengine mnaishi sogea tuishi, wengine okay, it's complicated. Lakini nizungumze na nyinyi ambao mko kwenye uchumba, ambao tayari mna baby, boyfriend na girlfriend, mko kwenye mahusiano, mnaendelea kujitafuta, si ndio? Sijui mnajitafuta, sijui ni time will tell. Haleluya.
Amen.
Nataka nikupe swala la kujifikirisha. Wewe hapo umeshajua umebeba mbegu gani ambayo pengine tunaweza kusema Yusufu wa kwako anajua kwamba umebeba mbegu gani. Ama wewe Yusufu, tuseme labda pengine huyu Maria wa kwako anajua umebeba mbegu ipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wenzetu Mungu aliwatime mapema pa akawawahi. Alafu akaambiwa Yusufu, usimkimbie huyu, amebeba kusudi kubwa ndani mwake. Wewe unatembea na kijana wa watu. Huyo kijana anajua umebeba kusudi gani? Kwa sababu mwisho wa siku tunaingia kwenye ndoa, alafu hizo ndoa zinakuwa zinaleta changamoto kwa sababu hamjui mmebeba vitu gani. Na katika kuingia ndani ya ndoa, kwa sababu hamjui mmebeba vitu gani, mwisho wa siku kila mmoja Hana muda wa kujitafuta kwamba nimebeba kitu gani. Kwa you just live as you yani unaamua kuishi unavyotaka wewe, sio kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Unaamua tu kuishi, yani nimeokoka ndio, lakini ile mbegu ambayo Bwana ameiweka ndani mwako haifanyi kazi, haionekani, haijadhihirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yosefu alikuwa ni mtu mwadilifu. Yusufu alikuwa ni mtu mwadilifu, mwenye haki. Kwa hali ya kawaida tunaona kwamba Yusufu alikuwa ni mcha Bwana. Alikuwa na hofu ya Mungu. Haleluya. Na watu hao Biblia inasema hawakuwa wamekutana kimwili. Kwa walikuwa wanamuogopa nani? Mungu. Sasa mimi jifikirishe wewe na mwenzako hapo, baby, boyfriend na girlfriend. Tukiachana na kukutana kimwili, maana hiyo tayari ishakuwa ni ajenda nyingine. Nishakutana mpaka basi. Haleluya. Yaani vitanda vinawajua majina. Ukienda tu kitanda kinachekelea, umekuja. Haleluya. Hey, sisi wengine mmeshajua, yani hata guest, mpaka guest mnazokutana wameshawajua, yani yule mhusika wa guest anajua tu, mnaambia tunakuja, au anaweza kukupigia simu leo Ijumaa mnakuja? Jumamosi vipi? Anajua wateja wetu wa Ijumaa na Jumamosi ni hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kaa na ujitafakari. Kwa sababu wengine wanasema nimeokoka nampenda Yesu. Lakini tunataka kujiuliza, hii mbegu iliyoko ndani mwako una mpango gani nayo? Ni lini unategemea iweze kudhihirika? Ni lini unategemea iweze kutokea? Kwa sababu hofu ya Mungu yenyewe huna. Haleluya.
Amen.
Hofu ya Mungu inawezekana huna. Lakini kama unayo, kwa nini ukae na kumwambia Mungu kuna kitu gani humu nimebeba? Kuna jambo gani humu ambalo nimebeba? Biblia inatuambia Yusufu aliambiwa na Mungu hivi. Mstari wa 20, lakini mara alipoazimu kufanya jambo hili, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto na kusema, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mke wako, kwa maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu. Anasema kwa maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kusudi limefunuliwa kwamba alichokibeba Mariamu ni kitu kikubwa kwa ajili ya ulimwengu huu. Na sio tu kitu kikubwa, ni jambo ambalo linaleta wokovu au ukombozi kwa watu, kuwatoa kwenye dhambi. Kwa hiyo it's obvious Mungu anaweza kuzungumza na sisi juu ya makusudi yetu.
Amen.
Ni kitu yani kenye uhakika. Haleluya. Kwa usikae, kwa sababu kuna watu waga wanakuja wanasema, watumishi, yani mimi mpaka leo sijui kusudi langu ni lipi. Sijui, sielewi. Haleluya. Tutaenda tunasoma hili neno taratibu taratibu ili uelewe. Kwa sababu sio kwamba Mungu hajawahi kusema na wewe, ila hujatilia maanani yale Mungu anayosemezana na wewe. Kwa sababu uko unatembea katika mwili, hauenendi katika roho. Na kumbuka mbegu hii tunayoizungumza hapa ni mbegu ya rohoni. Haleluya.
Amen.
Sio mbegu ya mwilini, ni mbegu ya rohoni. Kwa uwezi ukaijua kama uko mwilini. Hauwezi ukaijua. Na hauwezi ukafunuliwa kama uko mwilini. Ni mpaka uhakikishe unakuwa rohoni ndipo utaweza kufunuliwa haya. Ndio maana Biblia inatuambia Yusufu alifunuliwa haya katika ndoto. Hakufunuliwa kwenye mwili. Haleluya.
Amen.
Ndoto ni kitu cha rohoni, yani kwamba Mungu anazungumza na watu katika roho kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia neno lake, kupitia namna mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Sasa hii ndoto aliyofunuliwa Yusufu, ili ni neno ambalo Lilishaachiliwa zamani na manabii. Kwa hili neno linakuja kudhihirika. Ni udhihirisho ambao Mungu alishauachilia zamani sana, enzi za manabii. Haleluya. Inawezekana kabisa leo uko mahali hapa na kuna nabii alishawahi kuzungumza na wewe juu ya maisha yako. Haleluya. Lakini ukaamua kupuuza lile neno. Sema manabii nao siku hizi wapo manabii wa uongo, wapo na manabii wa kweli. Kwa it's you to be active, sensitive in your spirit ili kujua huyu nabii ni wa kweli na anachoniambia ni sahihi. Haleluya. Kwa sababu kiuhalisia kama Mungu amemtumia nabii kwa ajili ya neno lako na anategemea ulichukue ili lije liweze kudhihirika siku moja. Biblia inatuambia hichi ambacho kinatokea hapa kwa habari ya Mariamu ni unabii ambao ulikwisha kuwepo kabla. Haleluya. Kwa Mungu anaweza akazungumza na manabii mbalimbali, lakini anaweza akazungumza na wewe kwenye ndoto, anaweza akasemezana na wewe kwa neno lake, anaweza akasemezana na wewe kwa njia mbalimbali. Lakini to conclude all of this, ni neno la Mungu ndilo ambalo tunalisimamia. Neno hili linaweza kuja kwa namna yoyote. Haleluya. Neno la Mungu ndilo ambalo limebeba kusudi lako, ambalo neno hili Mungu anaweza kulileta kwako kwa njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu wa Mungu, ni jambo la msingi sana kuto kupuuza neno la Mungu kwenye maisha yako. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nilikuwa nasoma baadhi ya vitu, nikakutana na topic moja nzuri sana, nikasema siku moja nikipata nafasi nitakuja kuifundisha hii. How to eat Christ, jinsi ya kumla Kristo. How to eat Christ. Haleluya. Huyu jamaa alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba Christians, we like worshiping, we like praising, mambo mengi. Lakini jambo la kumla Kristo ni changamoto kwa Wakristo wengi. Wakristo wengi hawamli Yesu. Na Biblia inatuambia Yesu ni mkate, ni chakula na ni kinywaji. Haleluya. Anapozungumza kwa habari ya chakula na kinywaji, anazungumza kwa habari ya neno. Haleluya. Kwa anachomaanisha kwamba we need to eat Christ. We need, yani Kristo ni food, our food ambayo tunatakiwa kuwa tunamla. Na katika kumla kwetu we need to get closer to the word of God. Kula neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu tukilila, tutaanza na sisi ku experience mambo waliokuwa na experience wakina Musa. Yaani itakuwa sio jambo la kushangaza sana na sisi tunaitwa mlimani, alafu uwepo wa Bwana unatufurika kwenye mlima.
Amen.
Wenzetu walikuwa wanamla Bwana. Sisi we are just praising, worshiping, zodo bagadu shatapa zodoya, lakini kiuhalisia we don't have Christ within us. Yesu hayupo. Na kwa sababu hiyo tunapata changamoto hata kuyaishi makusudi yetu. Yaani sasa hivi mtu una, yani kusudi la kwako, lakini mpaka ubembelezwe. Nenda. Haleluya. Mtumishi wa Mungu leo kuna msomo anasema don't serve God, eat Christ.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eat Christ. If you eat Christ, you will automatically serve God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you eat Christ, you will automatically do whatever God wants you to do. You will automatically be in the will of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Kuna vitu tunakuwa tunajaribu tunataka kuperform na tunahangaika Lakini hatuwezi kwa sababu we don't eat Christ. We need to eat Christ so as other things to reveal. Performances zinatokea zenyewe. Kwa sababu gani? Christ is in us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hakikisha neno la Bwana unalila sana, mtu wa Mungu.
Amen.
Eat it. Hallelujah.
Amen.
Kuna mstari unasema mvaeni Kristo. Yaani waga napenda jimalize. Jimalize. Biblia ingiamo humo. Dumbukia humo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani kwenye neno la Mungu jitafutie hupo humo. Alafu wakati unasoma Biblia usiende na concept zako. Don't go with your concept. Don't go with your ideas. Let the word bring out the idea. Let the word bring out the concept.
Amen.
Usiende na concept za kwako. Yaani unatafuta neno ukaona hili neno limenilizisha. This is neno limenilizisha. Kwa sababu kuna sehemu utakuta neno halijakuridhisha lakini linakuhusu. Haleluya.
Amen.
Kwa usitake kwenda na mawazo ya kwako katika neno. Eat it. Haleluya. Lile lile neno kwamba ligumu unakula, lichungu unalila, tamu unakula. Haleluya.
Amen.
Unapolila you are getting to experience Christ. Fact tunazo. Nilikuwa nafundisha siku moja watu naambia kuna fact, kuna faith na experience. Ukweli tunao. Mungu anasemezana na wewe sana tu kwenye ndoto, anasemezana na wewe kwenye maono. Huo ni ukweli. Ila faith ambayo inatupelekea ku experience ule ukweli tunaopata, changamoto. Kwa hiyo tunajikuta we don't experience the life of what God has brought us to live in this earth. Tunajikuta hatuwezi ku experience kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni kwa sababu we don't get closer to the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilize Yusufu. Mstari wa 22 unasema hivi: haya yote yalitukia ili litimie lile Bwana alilokuwa amenena kupitia manabii, kupitia nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Bikira Maria amebeba Mungu. How great. Yaani wakati namsoma Bikira Maria huyu, wakati namsoma Maria, mwezi sisoma la kwanza kumsoma. Lakini nilipomsoma nikasema what? Unajua sisi tunajichukulia poa sana. Tunajichukulia, wewe usijichukulie poa. Mtu wa Mungu, mimi nilikuwa navuta bangi. Mimi nilikuwa nakunywa pombe. Nilikuwa mlevi sana. Lakini when the moment God alivyonitokea, Mungu alivyonitokea, alitokea tu kama Paulo, yani Paulo anaenda zake kuua, mikakati kwenye mikakati mikakati, akakutana na Yesu pa, haya haya haya, haya huyu hapa. Paulo akaingia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na mimi alivyonitokea akaniambia maneno mazito. Nimekuita unitumikie. Nimekuita kuwa mtumishi wangu. Just imagine kutoka kwenye ulevi, kwenye pombe, kwenye bangi na madude dude mengi na makorokoro mengi, uzinzi ukiwemo siwezi nikauacha. Haleluya. Sasa unaangalia nini? Ni kweli kwani uongo? Si binadamu nilikuwa. Haleluya. Mimi sasa kwa mwingine anasema mtumishi, kwa hiyo sasa hivi sio bado mimi hapa, mimi siko duniani. Mimi nimetua tu, yani nimechuka tu pa, nije tu niwasawazishie hii dunia, niiweke sawa hii dunia. Mimi sio wa kwenye hii dunia. Yaani kwanza mngekuwa mnajua ninavyoishi. Sikanyagi chini. I am from the citizen of heaven, my people. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Hallelujah. Hey, sicheki mtu wa Mungu. Yaani sasa mtumishi, mbona mbwembwe nyingi? Wala sio mbwembwe nyingi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nilikaa nikajirudisha Bikira Maria kabeba Mungu ndani yake. Unajua tumebeba vitu vikubwa, halafu tunajichukulia poa. Mungu ameshazungumza nawe mambo mangapi? Mangapi? Mimi Karibia kila siku Mungu ananiambia, Beatrice mwanangu, kuna namna ninataka kukutumia kwa level sio ya kawaida. Hebu jiposition vizuri, jiweke vizuri. Kwa sasa akiniambia hivyo, ghafla tu mimi naenda kujiweka hapa hapa. Haleluya.
Amen.
Sio Mariamu, ni Beatrice. Lakini kuna kitu kikubwa, mbegu kubwa imewekwa kwa ajili ya dunia hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima nihakikishe na mimi ninajiposition kama kina Yusufu. Hofu ya Mungu itande ndani yangu. Kumcha Bwana sana tu kuwepo ndani yangu. Holiness should be there. Closeness of me with Christ should be one of my, yani kitu kikubwa kwenye maisha yangu. Eating Christ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo hatutatumia nguvu Yesu wetu kujireveal kwenye maisha yetu. Hatutatumia nguvu. Na ninasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kawaida kufunga kavu tu, mtu wa Mungu, mpaka unaanza kusikia, yani unaanza kuona kama da, mbona hii imekuwa too much. Si ndio? Yaani ukiambiwa funga tatu kavu, tatu tu, toka hapo mpaka hapo, nimefunga, nisaidie mkoba, nisaidie handbag, handbag tu imekushinda. Na hapo ni siku ya kwanza, wala sio ya pili, ya kwanza. Masaa ya 9 9 hivi, 12 hivi, unautafuta sala 13, sababu 12 umeshazoea. Unaitafuta ile sala 13. Sio kwamba imeshafika masaa 24, la 13. Unawaambia mwenzako, saidie hiyo handbag. Unajua nimefunga shoga yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninapozungumza kwamba tukisema tumche Bwana, tukisema tuwe karibu na Yesu, ili ile mbegu ambayo iko ndani yetu iweze kureveal ndani ya tatu kavu, we are walking powerful, strongly with what?
Amen.
The grace of God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inafanya kazi. Sisi tunatamka tu neema yako yanitosha, lakini ukija kwenye kufunga hatuioni neema ya Bwana. Unaomba msaada. Haleluya.
Amen.
Tunazo yani vitu, neno la Mungu tunalizungumzia without experience. We don't experience it. Tuliishi sasa. Tuanze kuli experience sasa. Haleluya.
Amen.
Kwamba uko katikati ya tatu kavu, uko katikati ya maombi mazito na nini, hauoni kama ni changamoto, hauoni kama ni shida. You just feel the presence of God. Unasikia furaha, unasikia raha, unasikia amani. Ndio maana huwa nawaambia watu, yani unapokuwa ndani ya Kristo, achana na zile perception za I want to prove people wrong. Hallelujah. Haujaletwa ku prove people wrong, watu wa Mungu. Let Christ reveal in you. Mwache Yesu ajidhihirishe ndani yako. Watajua tu uko mbele ya safari. Lakini usipambane ku prove watu wrong. Hallelujah. Yani mimi nimelelewa kwenye maisha fulani. Yani wewe ngoja nipambane. Yaani nipambane, unajua kwetu. Yani ndugu zetu, shangazi yangu mimi alikuwa hataki nisome, ngoja nisome ili aone, achana naye. Haleluya.
Amen.
Wewe tulia na usimchukie. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kule kwenye Extraordinary Harvest nimeandika nani moja wale wanaotufuatilia kwenye page yetu ya Extraordinary Harvest nimeandika no one but you.
Amen.
No one but you means what? Yani wewe unatakiwa ujitafute, ni wewe peke yako. You are responsible of your life.
Oh yes.
No one but you.
Amen.
Wewe mwenyewe. Na do it sio kwa revenge, sio kwa ajili ya kuprove people wrong. Do it because Christ is in you.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuishi kwetu ni Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishaweza kuelewa tu kuishi kwako ni Kristo, you are not to prove somebody wrong. Upo kwa ajili ya kumletea Yesu, kumdhihirisha Yesu kwenye maisha ya watu. Yesu adhihiriki hivi hivi kwenye maisha ya watu. Mbegu.
Amen.
Mbegu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Bikira Mariamu ile mbegu ilipotoka. Haleluya. Kila mmoja akawa anashtuka, kuna nini? Lakini kabla hata haijatoka, Watu waishaanza kujiuliza maswali kwamba kuna jamaa anakuja. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo nataka nifikirishe kwa sababu kuna wengine mpo mmekaa hapa, mbegu zenu zimo na ni kubwa tu, ziko vizuri tu, lakini upande wa pili kule wameshajua. Wameshajua. Na kwa sababu hiyo wanakutime mapema mapema sana. Haleluya. Tutasoma kina Herode. Anakutime mapema sana ili usije ukaitibua hiyo mbegu ikatoka. Kana kuacha ufe, yani ukae tu mwilini, ile mbegu lisitibuke wala lisitoke wala lisionekane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu, katika maisha yako hapo ulipo, wale ambao mlikuwa mnawaza mimi yani hapa kwa kweli simuelewi Mungu, yani mpaka sasa hivi nataka ndoa, nataka ndoa, nataka nikurudishe. Haleluya. Hiyo ndoa yenyewe ipo tu, si ndio? Biblia inasema hayupo atakayekosa mwenzake. Kwa hiyo kama umeitwa kwenye ndoa hauwezi kukosa mwenzako, labda kama umeamua tu kumkosa huyo mwenzako. Kama umeamua utamkosa, lakini kama hujaamua, neno la Mungu halipingani na chochote.
Amen.
Mungu hawezi kuliachia neno lake afu lisifanye kazi. Neno la Mungu, Mungu analiachia kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo usiani wewe tembea kwamba mimi mwenzangu yupo. Sio naokota okota, yupo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa nataka nikufikirishe kwamba kabla hujakutana na wewe mwenzako, kabla hamjakaa vizuri na wewe mwenzako, hii mbegu ambayo Bwana ameiachilia ndani mwako, unajua ina ukubwa wa kiasi gani, na unajua inatakiwa kulipwa gharama ya namna gani, na unajua inahitajika watu wa namna gani ili kuweza hiyo mbegu yako iweze kutibuka, iweze kuonekana. Unajua? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unaweza tu kuona ni mimi. Naambia marafiki, yani mimi usiku gani nikikaa naota. Yaani naweza nikaa naota nimeshika mic naanza kuimba. Wala watu wanaanza kudondoka mmoja baada ya mwingine kama kuku. Kama kuku. Ifuatu. Lakini watu wanadondoka kama kuku. Nini? Kwenye ndoto niliota. Kwenye maono niliona. Hawa ambia rafiki. Kumbe rafiki ni Herode. Haleluya. Kumbe rafiki ni nani? Ni Herode. Kwa anaweza akatengeneza mazingira kukimaliza hicho kitu, kukumaliza hata wewe. Kwamba yani kwa namna yoyote ufahamu wako ufungwe, usiweze kujua chochote kinacho mbegu yoyote iliyomo ndani yako. Niko hapa. Nimetembea, nilikuwa sijui mbegu iliyomo ndani yangu. Napiga zangu bangi, napiga zangu pombe, nakunywa sigara, navuta fresh. Fresh. Nakumbuka siku moja nikiwa hostel nililipuka mapepo. Mapepo hostel, chuo nilichosoma kwa kimekaa karibu na ziwa. Kwa kuna maji. Kwa mapepo yangu yale yalivyolipuka, nikawa nakimbilia ziwa, nataka niende ziwani. Naambia niachieni. Niachieni, mimi nataka mwanangu ziwani, mimi nataka yani ziwani. Kwa wakaja pale watumishi wa Mungu wa chuoni chuoni wala chuo chuo, si unajua Wakanikamata, wakaanza kuniombea. Kuniombea ombea, yakalipuka, yakaanza kuzungumza. Hatumwachi, akili zake tumeziweka ziwani. Wana watu wa Mungu, ni hapa kuna akili zimewekwa maziwani, kuna akili ziko mabaharini, kuna akili ziko mito ya wapi sijui, mito ya mawe, milimani, hamuelewi, lakini akili zimepelekwa mbali. Na wewe ukikaa hapo unasema mimi simuelewi Mungu, nataka mume, nataka mke. Hujui kumbe akili yako ishapelekwa ziwa fulani. Mingine imeshachimbiwa chini. Haleluya. Saa ngapi utajua kama kuna mbegu kubwa umewekwa ndani yako? Saa ngapi? Hauwezi kujua. Haleluya. Watu wa Mungu, tunaelewana vizuri? Sijui kama nazungumza na watu ambao ni sahihi siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili neno sitaki lirudi, mtu wa Mungu. Neno hili haliwezi kurudi bure hili. Hili neno lazima litimize mapenzi ya Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kukaa ovyo ovyo.
Amen.
Acha kukaa ovyo ovyo. Acha kuishi kiasara. Hapo penyewe ulipo umepanga. Alafu umejilizisha na maisha. Unalizikaje na sehemu uliyopanga? Mbegu yenyewe ya kukutoa kwenye kupanga hujui.
Hauijui. Huwezi kutoka hivi hivi, mtu wa Mungu. Haleluya. You need to kuna namna unahitaji kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni lazima uhakikishe unaifukunua hii mbegu, unaijua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hakikisha na wewe unaamka. Yusufu alivyoambiwa hivyo akashtuka. Alishtuka. Kaambiwa nini? Kumbe dada amebeba mzigo mzito. Usimwache. Haleluya.
Amen.
Sasa kumbana tu dada haeleweki, hajabeba mzigo mzito, hujui kama mzigo aliyobeba ni mzito au sio mzito. Na kuna wengine wachawi. Haleluya. Yaani ujue sasa kama huyu dada aliyebeba amebeba uchawi au amebeba mbegu ipi. Haujawahi kuona kuna watu wanaingia kwenye mahusiano alafu mambo yao yanaanza kufa. Vitu vyao vinaanza kufa. Sometimes can be evil spirits na nini, lakini sometimes unaingia kwenye mahusiano na mtu aliyetumwa kwa ajili ya kukuharibia mbegu yako. Kwa hiyo you need to be very sensitive. Very sensitive. Haleluya. Mimi nimetumwa tu kwa ajili ya kuambia ukweli. Maamuzi ni ya kwako. Haleluya. Ndoa sio ya kuikimbilia. Me, I'm telling you. Naambia ukweli. Ndoa sio ya kukimbilia. Ni rahisi mtu ambaye yuko kwenye ndoa anafurahia maisha akakwambia hivi, wasikudanganye. Wasikudanganye wewe, la huku la. Ingia sasa wewe. Ulichokutana nacho wewe na alichokutana nacho yeye tofauti. Tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena uzuri wengine wanaingia wako vizuri na Mungu. Kwa hiyo anaona kabisa alert mapema kwamba hichi kitu, hii mbegu isije ikanifia njiani. Sijafika popote mbegu ikanifia hapa hapa. Anaamua ngoja kwanza nitulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio swala tu la kusema mimi miemko, sijui nini. Waga nawaambia watu, miemko, hata mtoto wa miaka 12 ana miemko. Tumruhusu aingie kwenye ndoa kwa sababu ya mwemko? Si bado yuko darasani? Mtoto wa miaka 9 sasa hivi ana miemko. Haleluya. Leo tu asubuhi dada mmoja anatutumia picha mtoto wake usiku akilala anafukuchuka, yani anabinuka binuka, anajitanua tanua miguu, anaitanua tanua, mdogo miaka 6, lakini usiku amelala, jinsi anavyofanya, amempiga, amemrekodi, sema watumishi, mwanangu, mwanangu. Lakini ukimwona anahangaika, anabinuka binuka, anabinuka usiku saa 6 live 6 years. Haleluya. Sasa tukamwambia Mungu hajawahi kusemezana na wewe. Kitu ambacho nishawahi kukiona, nampiga kwenye ndoto. Nampiga. Nafikiri ukimpiga kuna kitu kinachosaidia. Hawezi kusaidia. Kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Kuna mambo hayajakaa sawa. Sasa unaweza kuona huyu mtoto sasa hivi asipotaimiwa mapema, mbegu yake ni rahisi kufa. Haleluya. Mapema kabisa wanamvuruga. Na hivi vitu tunaviona. Haleluya. Na nyinyi hapa kuna watu ambao ni single mothers mko hapa, na single sijui wanaume mko hapa. Mna watoto wenu. Sasa watoto hawajakaa sawa, wewe unaamua unataka kukurupuka nini miemko. Shughulika kwanza na ya kwako na watoto wako. Hayajakaa vizuri, unataka kuamsha mwemko wa kwako ukae vizuri. Haleluya. Watu wa Mungu, hivi vitu sio vya kukimbilia. Tunaelewana vizuri? Sio vya kwa nini? Vya kukimbilia. Wewe mnaitika kwa masikitiko. Mbona mnaitika kwa masikitiko? Usitike kwa masikitiko, kwa sababu nikwambie kabisa. Na mimi mpaka nilimwambia mtumishi, nikamwambia mimi I will stick, yani nitaendelea kuzungumza na singles mpaka kieleweke. Nitaendelea kuzungumza na hawa watu mpaka wakae sawa. Kwa sababu nina uhakika wapo na wengine wanakuja wanashuhudia. Wanakuja kushuhudia sema mtumishi Beatrice, endelea na ukali wako hivyo hivyo. Mimi akili yangu inakaa sawa. Haleluya. Si yani nakwambia kabisa mtu wa Mungu. Kwa sababu ni rahisi sana kumwambia mtu ndoa ni nzuri, ndoa ni tamu. Ni kweli ni nzuri, upate mtu sahihi. Pate mtu sahihi na kumpata huyo mtu sahihi kikawaida kawaida. It's not easy. Sio rahisi. Haleluya.
Sio kitu simple. Yaani usifikiri shetani anakuacha acha tu kirahisi rahisi kwamba akutupie tu ni mtu sahihi pa. Wewe. Haleluya. Kesha kuvuruga kichwani alafu yaani tayari amesha kuvuruga akili zako tu, kesha zipeleka kwenye maji. Huyo mtu sahihi utampata saa ngapi? Haleluya. Yaani tukiongelea sasa hivi kuna watu akili zao ziko kwenye maji. Unategemea akili iko kwenye maji. Sasa hivi unatembea akili yako haipo, iko kwenye maji. Unategemea utaenda kwa mtu sahihi, akili yako haipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Ndivyo ilivyokuwa. Mimi ndio nakwambia sasa mtu parangana nakwambia navutana. Mimi nataka niingie kwenye maji, kwenye maji. Kaniombea hapo. Kaniombea ombea kidogo ndio akili kakarudi kidogo kidogo, yani kwamba akili imerudi kidogo ya darasani kidogo. Yaani ingekuwa imefunguka mimi GPA ya 4 5 ngapi ingekuwa napata. Lakini ilikamatwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka siku nimeokoka. Na sio tu kuokoka, kukakamara na wokovu, kugangamana na wokovu. Haleluya. Nazungumza with beautiful ladies here.
Amen.
Haleluya. Handsome boys over here. Watu wa Mungu, beautiful is good when you eat Christ.
Yes.
Handsome will be too special when you eat Christ. Haleluya. Lakini vinginevyo tunaweza tukawa tunaongea na mtu ambaye akili ziko umeshamaliza. Haleluya. Unasema anazungumza na mtu ambaye akili iko vizuri, kumbe siko majalalani. Majalalani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusoma sio kwamba hujasoma, umesoma. Degree yako unayo, PhD yako unayo, masters yako unayo. Lakini mbegu haujui. Haujui. Paulo sio hapo alikuwa msomi. Bila Yesu Paulo angekufa vibaya. Angekufa vibaya na usomi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yaani kila mara nikizungumzaga kwenye pulpit, hii point siachani. Usomi wa kwako mtu wa Mungu. Yaani huo weka pembeni, ukusaidie kwenye mambo yako tu ya hapo na pale. Lakini let the supernatural power, uweza wa Roho Mtakatifu, huu ndio unaotakiwa kuutafuta.
Amen.
Huu ndio unaotakiwa kuutafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, mimi nimesoma primary, nimesoma kindergarten, nimesoma English. Primary nimesoma English. Secondary nimesoma English. A level si ni English. Japokuwa nimesoma shule ya kawaida A level. Lakini huku kwingine kote nimesoma private schools. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na kusoma private school, mpaka sasa hivi niambie Kiingereza kinanipiga chenga. Sicheke. Sasa najiuliza, nilikuwa nakaa na marafiki zangu enzi hizo, rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda kuongea Kiingereza. Kisa binti, why don't you speak English? Can you please speak English? Akija kukaa na mimi, let's go and eat. Saa nyingine naamua tu kwenda kujificha kwenye gorofa kule kabla halijaisha kule juu, nijifiche tu akisinitafute mimi nipige zangu nondo kama ni ma physics ma chemistry huko, nipigie huko huko, yani sitaki mambo ya kingenge kingenge kingi cha nini mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi nakumbana nacho pa kizungu sasa. Internationally, I want to move internationally. Na sio kizungu mpaka Kichina, Kikorea, Kijapani, Kihindi. Those all I should know them. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nikaanza kuingia kwenye darasa la English. Mungu akaniambia kausha. Haleluya. Kabisa. Nilianza kujifunza Kiingereza kwenye mitandao. Mungu akaniambia acha nitakufundisha mwenyewe. Mwenyewe. Haleluya. Kwa kuna muda Mungu anazungumza na mimi Kizungu. We are speaking English. Lakini wakati tunazungumza Mungu nafikiri waga ni mstaarabu sana. Sio nafikiri, ni mstaarabu sana. Haleluya. Anajua kabisa huyu Kiingereza chake level hii hapa.
Kwa maneno ya kuzungumza naye ni haya hapa. Let's go slow, slow, slow. Small, small. I should go with that small, small, a little, little. Hallelujah. Akishasema tu a little, little, mimi najua kwamba okay, God, you mean little, kidogo kidogo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuja kumuelewa kwa sababu aliniambia, na juzi alikuwa ananikumbusha. Nikwambia tafuta Bible ya Kiingereza Amplified. Hichi kitu alishaongea na mimi siku nyingi sana, zamani sana, kwamba unatakiwa unasoma Bible ya Kiingereza Amplified. Ninayo. Lakini sasa saa nyingine nikisoma tena bora Amplified, zile King James ndio waga namwambia mtumishi, hizi thai thai hizi zo sijui zizizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hivi naenda naelewa taratibu. Kwa hiyo nikisoma ile Amplified, nasoma Biblia ya Kiswahili, nasoma na Biblia ya Kiingereza. Then I get some things. Naanza kupata revelation kwa Kizungu, naanza kupata vitu, naanza kuelewa vitu. Nikasema okay, kumbe Mungu ndo unafundisha kwa staili hii. Kumbe ndo unanifundisha kwa namna hii. Na baadhi ya vitabu ananiambia soma kitabu fulani. Kwa siku nilikuwa nimekaa nazungumza na Yesu baadhi ya vitu, akaniambia ingia kwenye mtandao, nikaingia kwenye mtandao. Akaniambia nikaingia kwenye page fulani, sio Instagram wala YouTube wala nini, kuna page fulani tu ambayo ina mambo ya Mungu mazuri tu. Nilipoingia akanipeleka sehemu ambayo nilikuwa sijawahi kuiona kwenye hiyo page. Akanipeleka kwenye hiyo sehemu. Hayo mpaka nikasema what? Yule yani kile nondo zilizo mle. My God, my Lord, vitu vizito. Akaniambia kaa hapa. Hapa kuna a lot of things, vitu vingi mno sana. Akasema hii sehemu itakusaidia sana. Lugha inayozungumzwa pale ni Kiingereza. Maneno yaliyoko pale ni ya Kiingereza. Ni Kiingereza fulani tu ambacho kinaeleweka vizuri. Kinaeleweka. Kwa ninapozidi kuendelea kujifunza pale, kuna namna ambayo unakuwa pia. Na vitabu vingi vya Kiingereza, vingi tu vya Kiingereza na vya Kiswahili, vingi mno. Lakini Mungu akaniambia kaa hapa. Hapa kuna vitu vikubwa vya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku hizi mimi ni neno la Mungu nashinda na pale. Vitabu sio kwamba sisomi, nasoma. Japo sana sana nashinda pale ambapo Bwana ameniambia nishinde. Na kiukweli namuona Bwana.
Amen.
Mungu ananifungua sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza haya maneno yanamaanisha nini? Watu wa Mungu, neno la Mungu linapoachiliwa kwako, lolote, take it.
Amen.
Take it, yani usijifanye wewe sijui mtu fulani gani. Neno la Mungu ndio maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaposoma hapa Biblia inatuambia kwamba hichi kinachotokea kwa Mariamu ni neno ambalo limetokea kwa manabii. Haleluya. Ni neno ambalo limetokea, sema tazama bikira, akasema haya yote yalitukia ili litimie lile Bwana alilokuwa amenena kupitia nabii. Kwa hiyo hili ni neno lilinenwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Yusufu alipoamka kutoka usingizini akafanya kama vile alivyoagizwa na malaika wa Bwana. Hili neno wakati linaenda kwa Yusufu lilikuwa linaenda kwenye ndoto. Haleluya. Mungu alizungumza na Yusufu kwenye ndoto haya maneno yote. Alafu Biblia inasema Yusufu alipoamka kutoka usingizini akafanya kama vile alivyoagizwa na malaika wa Bwana. Aka eat the word. Haleluya. Akala neno. Yusufu akaamua kulila neno ambalo alilipata kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akamchukua Maria kuwa mke wake, lakini hawakukutana kimwili mpaka Maria alipojifungua mwanae kifungua mimba, akamuita jina lake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wa Mungu, Mungu ameshazungumza na wewe maneno mangapi? Have you ever eaten that word? Umeshawahi kulila lile neno ambalo Mungu amezungumza na wewe? Au unajitafutia tu maneno mazuri mazuri? Mungu akikwambia nenda kamwambie mtumishi Beatrice hivi apunguze mdomo, hilo ndio utaliona la ili I will eat it. Mtumishi Beatrice, Mungu amesema hivi, punguza mdomo. Unajitafutia maneno ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anakuambia nimekwambia hivi, pray for mtumishi Beatrice, funga siku 7 kavu. Unajitafuta, kwanza hutaki kuzungumza. Taki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Linapita neno, you don't eat it. Eating the word is, hakikisha una experience, unalivaa, unaliishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasema tu kwamba mimi Mungu ameshasema na mimi, sijui mpaka lini atatokea yale ambayo amesemezana na mimi. Anasema na wewe vitu vingi unavifanya. Biblia inamwambia Yusufu, Yusufu anaambiwa usiondoke, usimwache huyu mtu. Haleluya. Mchukue, kanae. Ana jambo hili na hili na hili. Neno la Mungu linatuambia Yusufu akafanya sawa sawa na neno lililotumwa kwa malaika kupitia kwenye ndoto.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ndoto Mungu anasemezana na wewe maneno mangapi? Umeshayaweka kwenye matendo mara ngapi? A lot of things Mungu anadiscuss na wewe maisha yako. Wewe umekaa hapo unawaza, hali yangu ni mbaya, hali yangu ni mbaya, nimenaswa, nimenaswa. Mtu wa Mungu, utaacha kunaswa. Utaacha kunaswa. You are moving in the flesh. Utaacha kunaswa. Move in the spirit. Tembea rohoni. Tembea rohoni. Haleluya. Kill your flesh. Matamanio ya mwili yafe. Matakwa yako ya mwili yaue. Tuko kwenye kizazi ambacho mpaka unasema Mungu yani tusaidie. Tusaidie mpaka sasa ngoja tuanze kusaidia watoto wetu kwanza sasa. Hawa watoto wadogo hawa kuwaweka sawa. Waanze kupenda kumtumikia Mungu, waanze kupenda kufunga, unaanza kumjengea mtoto namna ya kufunga, kumsaidia mtoto, kwa sababu sasa hivi watu tu swala la kujitoa kwa Bwana ni changamoto. Kijana kama wewe, changamoto. Naweza nikakuuliza mara ya mwisho kusafisha kanisani ni lini? Jumuiya yetu sisi bado. Wewe unasubiri jumuiya. Unasubiri jumuiya kuitenda kazi ya Bwana. Eat the word of God. Ukila neno la Mungu wala hutasubiri jumuiya. Hutasubiri jumuiya. Na pengine tayari Mungu ameshasemezana na wewe kila siku wewe unaenda kanisani unafagia uwanja wa kanisa kabla hujaenda kazini au kabla hujafanya shughuli yoyote. Nenda kasafishe vyoo vya kanisani. Lakini ukijiangalia mimi wa kusafisha vyoo vya kanisani mimi. Haleluya. Unaanza kujichagulia vitu. Ndio maana nikakwambia don't go with your concept kwenye neno la Mungu. Na hii sio tu wakati unasoma neno la Mungu. Hata Mungu wakati anazungumza na wewe, achana na concept za kwako. Achana na vielimu vya kwako hivyo. Haleluya. Wakati Mungu anasemezana na wewe, hiyo elimu iweke chini. Take the idea from God. Take the concept from God. Mawazo ya Mungu ndio uyachukue hayo. Shuka mtu wa Mungu. Haleluya. Shuka. Na ili uweze kushuka, eat Christ. Character of God. The character of Christ. Hatuwezi kuzimanage hivi hivi mpaka tumle. Eat the word of God. Haleluya. Ndipo tunapoweza kuweza kuua pride. Unaweza ukaiombea pride mtu wa Mungu. Unaomba kabisa, Baba mimi nipungue, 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 mfalme wa amani, nipungue. Shuka, nishuke, nishuke, wewe uongezeke. Ongezeka Bwana, ongezeka. Kelele. Kelele. Ukitoka hapo hakuna cha kupungua, hakuna cha kushuka. Kwa nini? You are in the flesh. Eat the word of God. Kill the flesh. Matakwa yako. Haleluya. Ni rahisi sana mtu wa Mungu kupiga goti. Mimi nipungue Bwana, nipungue mtu wa Mungu. Huwezi kupungua kwa staili hiyo. I just got this man right. Yaani nimemuelewa sana huyu aliyefundisha hili somo. Haleluya. Akasema kweli Christians worshiping God. They see why worshiping God ndio wamempata Yesu. Lakini kiuhalisia it's not.
Biblia inasema wanaomwabudu Bwana wamwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Mpaka umle Yesu ndipo utamwabudu Bwana katika roho na kweli. You will never go deeper in worshiping God if Christ is not within you. You will never. Utakuwa unafanya kama entertainment. Hallelujah. Unatoka hapo unasikia nguvu ya Mungu, yaani unasikia kama moto. Oh, alafu ukitoka pale normal, just a normal person. Kawaida kabisa. Wala utushtui. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, we need to get Christ closer. Tunatoka kwenye uwepo wa Bwana, tunatembea. Mtu akikutana sisi anafyatuliwa mbele. Pa! Nini? Sijui. Moto umewaka tu. Utukufu wa Bwana umekuzunguka. You have Christ within you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, we need to go closer. We need to go deeper. Neno la Mungu ili tusilikimbie. Hili ndio limebeba the power of Christ to reveal in our life. Hawezi kufunuka hivi hivi mpaka tulile hili. Mpaka lijae kwa wingi mioyoni mwetu. Ndio maana kila, yani ukisoma Biblia, kila aliyekuwa anaongozwa na Bwana, neno la Mungu liko, yani anaambiwa, anasisitiziwa, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza kuyafanya mapenzi ya Bwana Mungu wako, ndipo Bwana atakapokufanya hiki na hiki. Yani ni lazima uhakikishe una eat, yani unakula. Haleluya. Kula lile neno la Bwana. Huwezi ukasema unatunza maneno ya Mungu kama hujamla Kristo. Ni ngumu. Ni ngumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio maana kwenye huu wimbo wa mimi nipungue uongezeke, sinaga muda. Sinaga muda kabisa. Haleluya. Yaani kupungua kwangu mimi it's about eating Christ. Ninajijua kabisa. Ninapomsogelea Bwana lazima tu nitapungua. Haleluya. Lakini kuimba tu hivi hivi, sisi tuko vizuri kwenye kuimba. We are refreshing. Tunajirefresh. Ndio maana tunatoka kanisani. Watumishi, mbona mimi nahudhuria kanisani karibia kila siku? Nahudhuria ibada kila wakati, lakini sioni chochote kinachotokea. Utakionaje wakati Yesu hujamla? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm just a girl, a lady like you. Haleluya. Huwa nawaambia watu, mimi ni binti kama nyie. Kama ni kuchemka damu imechemka. Si ndio? Mbona muitikii? Haleluya.
Amen.
Yani niko kwenye, yani na binadamu niko hapa kwa sababu Mungu hawezi kunitumia kama sina mwili. Haleluya. Mwili huu hapa upo. I can sense as you are sensing. Haleluya. Ninanusa kama unavyonusa. Nina touch kama unavyo touch. Napata hisia kama unavyopata hisia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka kuambia kwamba ili hivyo vyote visiweze kupata nafasi kwenye maisha yetu, ni lazima tuhakikishe tunamla huyu Yesu. Ni lazima tuhakikishe hii mbegu iliyomo ndani mwetu tunaichochea iamke. Matakwa ya kwetu yasiwe na nguvu zaidi ya matakwa ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima uhakikishe unajua kuomba. Lazima uhakikishe unajua kumsogelea Bwana. Neno la Mungu ndio linakupa nguvu ya kuomba. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu usilikimbie. Yaani kati ya kitu ambacho unatakiwa kulia, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, neno. Kwa sababu siku ukiweza kulishika neno, itakuwa ni rahisi kwako Mungu anaposemezana na wewe kuyashika yote anayosemezana na wewe. Yote, iwe kwenye ndoto, iwe kwenye maono, iwe kwenye nini, itakuwa ni rahisi kwako. Lakini neno la Mungu lenyewe tu ni changamoto. Na Biblia inasema imani Huja kwa kusikia, chanzo chake ni kusikia. Haleluya. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatuwezi tuka build up hizi mbegu kama hatuna neno la kutosha. Hatuwezi. Hizi mbegu tulizonazo ambazo tunaita makusudi, kitu ambacho Mungu ameachilia ndani mwetu hakiwezi kufanya kazi kama hatuna neno la Mungu la kutosha. Neno la Mungu linatupa mwanga wa kutuongoza kwenye kile tulichokibeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunapaswa kuhakikisha kwenye neno la Mungu, jiweke wewe. Yaani ukikuta Joshua pale weka wewe, toa Joshua jiweke wewe. Ukikuta Musa toa Musa jiweke wewe. Haleluya. Kama hapa ninaposoma hapa Joshua, kitabu hiki cha Torati, mimi hapa Beatrice, kitabu hiki cha Torati kisiondoke hivyo. Haleluya. Alafu anza kujua hivi mimi kweli kitabu hichi cha Torati kipo? Hakijaondoka kweli? Hakijaondoka. Am I serious? Am I doing the right thing? Ninafanya kile kitu ambacho Mungu ananiambia au niko against it? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo utakapoweza kuanza kubadilisha maisha ya kwako. Usitegemee kama kuna mtu anakuja kubadilisha maisha, hamna. Tutaomba hapa pa. Lakini wewe usipofanya maamuzi ya kuwa responsible for your life, nothing will change. Maisha yako hayawezi kubadilika. Hayawezi. Mimi niwaga kila siku naambia, mimi nilikuwa napenda kula. Napenda maisha ya, yani niseme kwamba usinisumbue, uvivu. Ilikuwa ni sehemu yangu ya maisha. Nilikuwa napenda uvivu, sitaki kubuguziwa, sitaki kusumbuliwa. Mniletee vyombo, mimi niko naosha vyombo, utaviosha. Haleluya. Kwa sababu yani nikirelax usinisumbue. Lakini Bwana alivyokuja kuniambia nimekuita na ninataka kukutumia. Mtu wa Mungu, huwa nawaambiaga watu huu shuhuda kila mara. Na inawezekana huko mahali hapo hujawahi kusikia. Nilikuwa nalala on the floor. Niko chini kwenye floor. Masaa na masaa kila siku. Mungu amenizuia, hakuna kwenda sokoni, hakuna kwenda popote. Haleluya. Kwa muda fulani. Just imagine, kila siku hakuna kitu kingine Mungu anachokitaka kwako, ni kupray on the spot. Haleluya. Ninakwambia kumbukumbu yangu ya kwamba nimelala masaa au lisaa nikalimaliza, sina hiyo kumbukumbu kipindi hicho. Sina. Na hata zile sekunde ambazo nilikuwa nasema nijilaze, silali, spirit yangu ilikuwa iko active. Kwa najikunja kunja tu, najikunja kunja tu, najikunja kunja tu. Ukiwa in the spirit you know what I mean. Haleluya. Sasa imagine kwamba kwa muda wote huo unakuwa uko tu hivyo. Ilikuwa ni siku nyingi. Haleluya. Hakuna kufanya chochote, ni wewe na Mungu tu. Parakata. Zote pakata. Zote pakakaka. Haleluya. Asubuhi, mchana, usiku. Asubuhi, mchana, usiku. Asubuhi, mchana, usiku. Ngoja nikuulize. Hii sura unayoiona hapa ni mbaya? Nikuulize tu, hii sura hii, huyu binti mnayemtazama mahali hapa ni mbaya? Sio mrembo? Nakuuliza tu nikufikirishe, kwa sababu mwingine sema mtumishi, mimi na urembo wangu na kuzidi na urembo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mzuri hapa? Si ni mzuri?
Ndio.
Kama ingekuwa ni swala la kuolewa, wangesha kuja wangejipanga hapa. Mimi huyu hapa mimi. Haleluya. Chombo. Chombo kizuri tu.
Amen.
Cha kutosha.
Yes.
Haleluya. Lakini niliamua, mtu wa Mungu, nikaua uzuri, nikaua urembo, nikaua kila kitu. I prayed in the morning, in the afternoon, in the evening. Nini? Kuna kitu, kuna mbegu ipo, lazima itoke.
Amen.
Lazima itoke.
Amen.
Kill your flesh, kill it. Kill it. Urembo wako sio kitu. Ile mbegu uliyoibeba. Mbegu uliyoibeba. Leo hii hatumjui hata Mariamu, tunaangalia ni picha tu. Na tunakuja tumewekewa picha, kwani ni yule kwenye ile picha aga ndio Mariamu mwenyewe? Haleluya. Hatumjui Mariamu halisi ni yupi. Lakini kile alichokuwa amekibeba ndio kinachompa jina. Bikira Mariamu, ukizungumza Bikira Mariamu alibeba wokovu wa dunia. Haleluya. Tukikuzungumzia wewe, tunazungumzia nini kutoka kwako? Unafikiri tunazungumzia urembo? Warembo wako wengi wameachwa. Wengi na mijipsi. Lakini wameachwa. Wengine wamekufa. Haleluya. Mbegu. Imani. Mbegu. Iangalie hiyo. Hivyo vitu ndio vya msingi. Haleluya. Na mimi nina uhakika kabisa hata mwanaume yoyote mwenye timamu anaangalia mwanamke wa kuoa.
Amen.
Amui tu. Wengine wanakuja kupotezea muda, akamwambia tu baby nakupenda leo. Unanipenda? Unanipenda eh? Jamani kweli utanioa? Anamwambia yeye ndakuoa. Akisha kuingiza chumbani mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, haonekani. Mazingira gani? Haijulikani. Unaweza kutupa sisi stress. Watumishi, yani jamani, baba watoto ulikuwa hujui. Baba watoto ni wa namna gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mko hapa na watoto wenu, mnang'ang'ana sasa hivi. Natafuta tafuta, mna njaa njaa, mueleweki. Haleluya. Mbegu ulionayo. Sikiliza nikwambie. Hebu tusomee mstari wa sura ya pili. Soma haraka haraka sura ya pili.
Tusoma Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona leteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Ndio.
Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota aliyoiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Hapo sasa. Haleluya. Wanasema alipofika walienda na hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua kabisa huyu mtoto anayezaliwa sio wa kawaida. Mbegu hii Mariamu aliyoibeba sio ya kawaida. Wakaenda na tunu, walienda na dhahabu, uvumba na manemane. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhahabu kitu cha thamani. Walijua huyu mtu sio wa kawaida, hatuwezi tukampelekea nguo. Si mnajifungua mnaletwa gani? Haleluya.
Amen.
Akajua kabisa huyu mtu kitu alichokibeba it's too special, very special. Huyu sio mtu wa kawaida. Yaani Yesu anashuka anapata vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, mbegu ulionayo inakupa vitu vya thamani. Mbegu uliyobeba ndio inayokupa vitu vya thamani.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usikaekae ovyo ovyo, tukiachilia mbali hizi tunu, I mean hizi uvumba na manemane. Hivi vilikuwa ni vitu kama tunasema kama ujumbe wa yule ambaye huyu mtu special tunapeleka na kitu cha kijumbe. Yaani ni kama tu a word of ni message, ni kama message, lakini sio kwamba ni kitu cha kinauzika au unaweza ukakifanyia biashara, no. Cha thamani hichi kilikuwa ni dhahabu. Haleluya. Hii uvumba na manemane sio kwamba vilikuwa vina thamani, vina thamani, lakini ni kama ujumbe. Yaani kama mtu anapoenda kutoa posa au anapoenda kuolewa, wanaamua kumpa vile labda wanampa mali na nini, alafu wanampa na ujumbe. Na kwa mfano kwenye zile kitchen party wanapewaga zile za Nini zile? Vinu, sijui nini. Kile kinu kina ujumbe kwamba ukifika sijui ufanye nini, maana unapewa mashuka, shuka ile unakuwa na ujumbe kwamba kumbuka kutandika kitanda chako vizuri, na kisu unapewa kisu. Kwa hiyo sasa zile tunu na manemane ilikuwa ni kama ujumbe wa mtu special. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ile dhahabu ndio kitu cha gharama, kwa sababu huyu mtu tunaenda kumuona sio wa kawaida, ni mtawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe ndani mwako mtu wa Mungu una kitu kisicho cha kawaida. Haleluya. Una jambo lisilo la kawaida. Jambo lisilo la kawaida. Kwa don't take it normal. Usijichukulie kawaida. Usijichukulie tu kiasalasala. Mbegu yako na itoe kitu.
Amen.
Haleluya. Mbegu yako na ifanye kitu, ilete jambo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amka, toka usingizini. Toka usingizini. Watu wa Mungu, mimi nawaambia, mimi nilikuwa tu mtu fulani majanga tupu tu. Kwa sijielewi, niko tu kitaa. Haleluya. Lakini nilipokuja kuelewa nilichokibeba sicho cha kawaida. Watu wa Mungu, sasa hivi ninakwambia nina uwezo wa kukaa na watu wazito. Watu wazito tu. Wazito, wazito kabisa kwenye hii taifa. Hasa tu kwenye hii taifa, hata nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Speaking with people, watu wakubwa nazungumza nao. Lakini ukiniuliza nilikotoka, bangi. Haleluya. Ndio maana nimeandika leo lile neno nikwambia, haijalishi status ya kwako, background ya kwako, haijalishi umelelewa na mama, umelelewa na bibi, umelelewa na walezi, haijalishi umelelewa na kitu gani. Change your life. You can change your life. You can. Usifikiri wote hawa tunaowaona kina marais, sijui wakina Oprah, wakina Michelle Obama, wakina nani. Nimejaribu kutoa tu mfano kwenye hali ya kibinadamu ya kawaida. Usifikiri walikuwa na status nzuri kwamba walikuwa na mielimu, walikuwa wajinga tu, walikuwa tu watu wa kawaida, wametoka kwenye matumbo ya mama yao wakiwa binadamu kama wewe. They just want to change their life. Hallelujah. Waliamua kubadilisha maisha yao, waliamua kuishi tofauti, ndio maana wakawa hivyo walivyo. Na wewe ukiamua kubadilisha maisha yako, kumbuka wewe si ni mbegu isiyoharibika. Kama ni mbegu isiyoharibika, you can live in a way ambayo Mungu anataka uishi. Haleluya. Na watu watakuogopa. Watakuogopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kila siku naambia Mungu, bado hatujamaliza ajenda na wewe. Hatujamaliza ajenda na wewe. Mimi naambia Mungu bado I have a way, very big way to go. Na safari ndefu ya kwenda. Kuna watu ambao bado umeshazungumza na mimi, natakiwa kukaa nao, natakiwa kuongea nao, bado sijakaa nao hawa. Sawa, hawa tumeshaanza kuwaona, lakini bado kuna watu ambao natakiwa kukaa nao. Na katika kukaa nao, sikai nao bure. They get answer from my lips. From my lips. Nini? Uweza wa Roho wa Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu. Zote paragadosha. Haleluya. Usikae kiasala kuuza kuku tu kila siku. Haleluya. Unauzaje hizo kuku? Wengine mko chuo, mnauzaga dagaa, mnauza sijui vitu gani. Maisha yenu ndio hivyo hivyo. Hakuna improvement. Hakuna namna ambayo unasema la mimi sasa kuanzia leo nitoke kwenye ukawaida. Nitoke kwenye ukawaida. Be special with your Christ.
Amen.
Jithaminishe na Yesu wako. Usikae tu ovyo ovyo. Yaani kadri unavyokaa sisi ndio tunavyokuchukulia. Ukikaa kiboya tunakuchukulia kiboya. Ukikaa kizembe tunakuchukua huyu mzembe. She cannot qualify to be somewhere else. Mzembe huyu. Haleluya. Lakini ukiwa uko tough, uko vizuri, uko very active in the spirit, kwenye mwili, wanakuchukua watu. You will be called anywhere.
Amen.
Utaitwa kwenye mataifa mbalimbali. Yaani ukasema, jamani, yani unaingia kwenye mitandao, yani huyu dada. Yani sisi Tanzania kwetu eti mitandao, yani watu, yani mtu nyie wenyewe hapo mnakaa kuangalia wasanii. Wasanii wetu sisi hata mansions tu hawana, wamepanga.
Eti you are admiring mimi to admire somebody aliyepanga. Sisi akili kichwani. Nipoteze muda kuangalia aliyepanga. Haleluya. Uwezo wa Roho Mtakatifu ulioko ndani mwako unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Admiring a person anayezunguka zunguka na vitoto vitoto, anahangaika hangaika na vitoto vitoto. Na wewe eti, I like you are inspiring with what? Ukapange. You are inspired kwa kupanga. This is Tanzanians. Are we serious? Wake up. Wake up. Wazungu watoto wadogo wako maofisini kwenye makampuni, wanamiliki mikampuni, baada ya baba hajafa, mama hajafa, mzungu mtoto mdogo ana operate kampuni. My son, our sons, wanangu mimi, watoto wetu sisi, hawatakuwa hivyo. Lazima mapema sana wamekaa kwenye viti, wamekaa kwenye viti. Hawana baba, haijulikani wamelelewa vipi, lakini Yesu huyu aliyetulea sisi, aliye ndani yetu, atawatunza watoto wetu, atawasimamisha watoto wetu. Tutaketishwa pamoja na wakuu sisi na watoto wetu. Parakadosha tapaya. Haleluya. Mimi mwanangu, hata kama Mungu amempa kusudi jepesi kiasi gani, nitalikuza mtoto wangu. Nasema Kristo, let yourself reveal in my son. Kwa katika kusudi lake hili dunia na ikamjue. Poya gadoba satapaya. Haleluya. Usikae kae tu. Usikae kae. I'm not here to motivate you. I'm not motivating you. This is the power of the word of God. Let it reveal in you. Let it manifest in you. Toka hapa mtu wa Mungu, moto wa Bwana ukawake ndani yako. Hiyo mbegu ikatibuke, hiyo mbegu ikatibuke, hiyo mbegu ikaamke. Usilale mtu wa Mungu. Mimi nilitoka kwenye gathering kama hii, sikulala mtu wa Mungu. Niliamua kupiga magoti, nikaua urembo, nikaua kila kitu. I prayed kwa uchungu wa Bwana. Nilimwambia Bwana, nitakutafuta. Iwe ni kwa nini, nitakutafuta. Here I am, my people. Here I am. And forward I'm moving. And forward I'm moving. Bado sijafika, lakini hata hapa neema ya Bwana imenifikisha hapa. Raga doba shatapaya zote paya. Sio kwamba sina elimu, sio kwamba sijasoma, nimesoma, lakini cheti nilikwambia kaa pembeni. Uwezo wa Bwana ingia katikati. Let you operate in me, let you reveal your in me. Here I am, my people. Sijaomba, sijasoma, sijasoma theology, sijasoma chochote, lakini uwezo wa Bwana unazungumza na wewe. Uwezo wa Bwana unazungumza na wewe. Siku ya leo ninatamka juu yako. Niko kwenye altar ya Bwana, kwenye madhabahu ya Mungu. Siku ya leo amka mtu wa Mungu. Siku ya leo amka, siku ya Mungu. Amka mtu wa Mungu. Mbegu iliyoko ndani yako na ikamee sasa. Mbegu iliyoko ndani yako na ikatibuke sasa, na ikatibuke sasa. Ukaonekane wewe, ukaonekane kwenye dunia hii. Ragadabashata zota paragadaya zanda bagadosha. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu usikae, usikae ovyo ovyo. Haleluya. Usikae ovyo ovyo. Usikae ovyo ovyo. I'm just a person ambaye nina uchungu na watu.
Amen.
Mimi nimwambia Mungu, I am not a leader to make people stay somewhere kwa miaka na miaka. I'll be a leader to see people moving. I am a leader to make people move. And I'm here telling you, mtu wa Mungu, achana na maisha ya madeko, achana na maisha ya kubembelezwa, achana na maisha ya kusubiri kupozwa. If you want to move, if you want to go forward, if you want to reach somewhere, usisubiri kupozwa, usisubiri kubembelezwa, usisubiri kudekezwa. Move my people, move my people. Katikati ya magonjwa, katikati ya hali mbaya, pray, move. Zota paragadaya, zata pashakatoya, ragadoba shatapaya, zetopaya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, usikae kae. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi nakaribia kufa. Unakufa unaenda wapi? Mbegu yako hata tu kuchipuka haijachipuka, unakufa unaelekea wapi? Sema sifi, nifie na nini? Haleluya. Kuna watu mko Morogoro hapa, how are you? How are you happy with your city? Morogoro hii unaifurahia nini? Unaifurahiaje kuiona Morogoro hata kama umekuja kutalii? Unaifurahiaje? Tumefika Morogoro, hoteli tu Morogoro. Hoteli. Changamoto.
Usiniambie wewe kuna Molena. In the city, mjini. Hata hoteli yenye utulivu mahali fulani, sehemu fulani ziwepo za kutosha. Morogoro hapa, Morogoro iko katikati ya Dodoma na Dar es Salaam. Kwa nini imepoa? Kwa nini imepoa? Haleluya. Wake up. Amka asubuhi, tembea barabarani. Ninaiamsha Morogoro, ninaiamsha Morogoro, naamsha mji huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Let the shine rise in my city. Let the yani amamie nuru na iangaze kwenye mkoa wangu. Nuru yako Bwana na iangaze. Siwezi nikakaa miaka na miaka kwenye mkoa ambao kila siku uko vile vile. How do you enjoy? Unaingia pale city ya Morogoro, katikati ya mji pale, ni changamoto, mnagongana kama kuku. Mji umebanana kama Uganda. How are you happy? Kuna mtu mmoja anasema, yani mji wa Lindi ungehamia Morogoro. Sasa mji wa Lindi uhamia Morogoro, wa Morogoro wenyewe unahitaji kuhamia Lindi labda pengine. Haleluya. Hali ya hewa nzuri, ardhi nzuri, planning ovyo. Haleluya. Hapa kuna vyuo vya planning vipo, lakini planning ya Morogoro iko haijakaa vizuri. Organization ya mji haujakaa vizuri. Na watu mko hapa. Haleluya. Amkeni. Amkeni. Amka. Mungu ameweka kitu ndani mwako, usikichukulie poa. Usikichukulie poa. Mimi nashangaa eti watoto wadogo. Sasa hivi kuna mtoto mdogo tu. Miaka hata sidhani kama amefika labda 20 au 18. Yuko kwenye mtandao anasabuniwa na kiuno chake. Kiuno tu anazunguka kwenye mitaa. Leo taifa hili, kesho aende mtaa huu, kesho aende mkoa huu. Wewe na miaka yako yote uko mahali hapa, eh? Na Kristo yuko ndani mwako. Hauna unachofanya. Hakuna. Sijakwambia ukazungushe kiuno. Hallelujah. You have something too sweet for this nation. Una kitu kizuri kitamu ambacho tunakitegemea kutoka kwako kwa ajili ya taifa hili. Kitoe. Kitoe. Hallelujah. Mimi mtu wa Mungu, yani mimi usinichukulie poa. Hapo hata ukinichukulia poa mimi sijali. Sijali. Lakini ninajua kabisa mimi sio kuchukuliwa poa. Sio. Juzi nimepokea kitabu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Charles Aginasare, kaandika pale ka signature, Beatrice, do the work of God. Huyu Charles Aginasare anatoka Ghana, hanijui. Lakini yule aliyempelekea akamwambia mtumishi wa Mungu anakupenda, yuko Tanzania, anapiga injili. Akasaini tu, Beatrice, do the work of God. Alafu akaweka na ka signature pale. Akasema Mungu, hii signature hii mataifa na yanijue. Mataifa na yanijue kupitia signature tu hii. Haleluya. Sasa unafikiri yani tu signature, hakujui mtu wa Mungu, hakujui mtu yoyote. Wewe hata signature yako tu, yani hata chumba tu cha sehemu fulani ni changamoto. Hakuna mtu wa kukuwekea signature kwenye hicho hapo. Hamna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siishi kikawaida. Siishi kikawaida. Usifurahie maisha. Yaani ukikaa ndani mwako jiulize, hivi mimi nimekaa kwenye nyumba ya kupanga, hata kama unasoma, jiulize nitakaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka lini? Kuna watu wanasoma lakini wanajenga. Kuna watu wanasoma lakini wanafanya maendeleo. Kuna watu wanasoma lakini akili zao zina function. Haleluya. Mwambie Mungu kama kuna akili yangu iko sehemu fulani na irudi. Irudi niingie kufanya kazi. Niingie kufunction kuanzia leo. Hii mbegu uliyoweka ndani mwangu na mimi Mama Juice wakaitafute. Wakaitafute na hawataipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati nasoma kitabu yani nyota ilipoenda Mama Juice wakaiona. Yaani mimi najiwekaga pale, mimi ninapoenda Mama Juice wananitafuta. Najua Mama Juice na kina nani wasoma nyota. Kwa najua kabisa Tanzania kuna mtu fulani. Najua. Kwa sikai ovyo ovyo. Haleluya. Leo asubuhi nilikuwa naambia watu nasema hivi, ukiwa na kitu kikubwa utalala. Ukiwa na mawazo makubwa utakuwa ni mtu wa kulala lala ovyo ovyo. Mimi niko najidiskasia mwenyewe. Nasema oh Beatrice, Kolea, North Korea wanakusubiri wewe. South Korea wanakusubiri wewe. China, Guangzhou wanakusubiri wewe. Marekani, India, hawa watu wa ICT, engineering, medical doctors wanasubiri kupata majibu kutoka kwangu mimi. How am I to sleep? Nalalaje? Nalalaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa niko nazungumza hivyo, napata nguvu. Silali. Silali. Najikuta naendelea kusonga mbele, kuomba, kusoma neno, naendelea. Kwa sababu gani? Nawaza. Nawaza mimi. Hey, nikizungumza hapa mtu mwingine anaona huyu naye anazungumza vitu vya kusimlika, si ndio? Ngoja nikupe tu kitu. Yaani nasema hivi, India inanisubiri mimi hapa kwenye ulimwengu wa roho. India ni neno ambalo Mungu alishanipa. Sio tu kwa kawaida, nilishasafiri kwenda India kufanya vitu tofauti tofauti kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ninapozungumza naelewa. China, Guangzhou, same nishaenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ili iweze kutokea kwa manifestation, I need something to do. Lazima nihakikishe kuna kitu nafanya. Haleluya. Sasa wewe unafikiri unaotaota tu unakaa. Biblia inatuambia huu unabii wa Yesu ulikuwa ni unabii uliotoka kutoka kwa manabii wa nyuma. Sio tu kitu kipya kimetokea. Ni unabii. Haleluya. Kwa ninapozungumza mimi kwa habari ya Guangzhou, ni unabii wa kwangu mimi. Wa kwangu. Haleluya. Kwa na wewe amka. Una unabii gani wa kwako? Una vitu gani vya kwako? Wake up. Speak out to yourself. Zungumza na nafsi yako. Nafsi yangu, kwa nini kuinama? Nafsi yangu, amka, omba. Shota paragadaya. Be serious. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Usikae tunasema asubiri kuolewa. Asubiri baby. Hallelujah. Lakini mkikutana na baby mnakuaje kuaje huko? Maana sio swala tu la kukutana na baby mnafikiri miaka yote ni kufukumanyana. Hallelujah. Mimi nakwambia watu wenye vitu vyao vikubwa vikubwa, wenye mambo yao makubwa makubwa, kwanza ni wanasafiri safiri sana. Because they don't spend their time with wapenzi wao. No. Wengi. Hallelujah. Kwa hiyo usifikiri kwamba eti nikisha kuwa na baby mambo yangu ndio yataenda murwa. Hallelujah. Yaani wewe unatakiwa mambo yako yaanze kwenda murwa kabla hujaingia kwa baby. Ili ukikutana na baby mambo yako yasije kagoma, yaendelee kuwa murwa. Hallelujah.
Amen.
Yes, kwa sababu kuna watu wanafikiri comfort. Kuna mwingine anawaza comfort, faraja. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie. Sasa hivi nisikilizeni mimi. Hallelujah. Sikiliza mtu wa Mungu. Sasa hivi faraja yako itafute kwa Yesu.
Amen.
Kuna mtu kajiua juzi. Alikuwa hajaoa.
Ameoa.
Si ameoa? Sasa comfort ya kuipata kwa mtu, kaenda kujirusha kwa kazi gani? Si mke yupo. It's not about somebody who you are with. It's about Christ. Unaweza ukawa na mtu wa kucomfort, lakini mambo ulionayo kichwani unaona kabisa huyu hawezi kunisaidia kwa chochote. Unaweza ukaenda, kuna watu wameolewa miaka na miaka lakini hawaishi pamoja. Yaani wanakutana wako pamoja lakini kitanda hawajuani. Mwingine analala kwa watoto, mwingine analala. Comfort saa ngapi utaipata? It's not about something to you. Yaani unaamua tu kuingia kwenye mahusiano, mtu wa Mungu. Yaani hapo panahitaji akili ya kiroho. Kwa sababu kila mtu, kila kibinadamu, kila mtu ana madudu yake. Kila mtu ana madudu yake. Sasa ngoja niingie kwa baby huyu atanipa comfort, kumbe naye ana madudu ya kwake. Ameingia kwako alafu na wewe umpi comfort, na yeye hakupi comfort, mnaishi ovyo ovyo tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeshakaa na watu fulani wakubwa tu, wazuri, wana vitu vyao vikubwa tu, lakini if they tell you the time they spend with their people, ni muda mchache sana. Mchache. Very busy. Busy. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe tu, nikuanzishe tu kitu cha haraka haraka. Wewe unahitaji kuwa karibu na Bwana. Unahitaji kumla Kristo. Yaani hapo penyewe unaona kabisa mimi sijamla Kristo. Unahitaji kumla Kristo Kwa level ya juu kweli kweli. Alafu ghafla baby anaingilia kati. Ukiwa katika position ya kumla nani? Kristo. Baby anaingilia kati, anavunja nguvu yako ya kumla Kristo. How will you survive? How? Kwa sababu nguvu ya kumla Kristo inatakiwa iendelee more than before you have a baby and after you have a baby. Kabla uko na baby na baada ya ukiwa na baby wako, nguvu ya kumla Kristo inatakiwa iwe pale pale na izidi zaidi. Lakini nikwambie tu sasa hivi mko kwenye mahusiano, akikwambia oya toka hapo, njoo hapa, unaacha kiti, unaondoka. Unaacha kabisa vitu vya msingi unaviacha, unaondoka. Nini? Baby. Alafu niambie unaenda kufanya nini? Kikisiana. Naenda tu kunyonyana midomo. Haya, mkisha nyonyana midomo nini kinafuata? Kristo hayupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna entertain mwili. Na Biblia inasema hiyo muwe na kiasi. Yaani kuwa na kiasi mpaka kwenye ndoa. Mpaka kwenye ndoa. Kwa sio swala la kufikiri kwamba tukiingia kwenye ndoa sitakuwa tunanyonyana tu midomo, tutakuwa tunanyonyana kila siku ni kunyonyana, kufikunyiana na nini. There's time you need time with God. Na kuna muda Mungu anakubana siku tatu na kutaka ndani. How is your baby? Will he be able to agree with you? Will she be able to agree with you? Baby wako mpaka sasa hivi ukimsoma yuko tayari kukuacha siku tatu umeenda mlimani unaomba. Yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza. Tusikurupuke. Ndoa ni tamu, ndoa ni nzuri, upate mtu sahihi ambaye mtaelewana kwa ajili ya mambo ya Mungu na mambo mengine. Haleluya. Na huyo mtu kumpata mtu wa Mungu, shetani ni kama malaika wa kwenye nuru. Anaweza akajibadilisha, akaja kama malaika kwenye nuru, lakini sie. Haleluya. Unasema yani mtumishi wewe mbona unaongea maneno ya kutuogopesha tu? Utuambie kwamba mwanaume anaweza akaja kama nuru tu yenyewe Kristo. Anakuja. Anakuja, lakini ninakwambia kabisa ili uwe makini, kwa sababu ninajua pesi yako na nguvu yako ya kuomba ni ya Pepsi. Nguvu yako ya kuomba wewe ya Pepsi. Tuliwahi kupambana na dude. Dude linajibadilisha, mara anakuwa simba, mara anakuwa joka. Joka lile joka ninalozungumzia ni joka fulani la hatari kweli kweli. Yaani lile majoka sio kama nyoka tu ya kawaida. Unajua yale majoka kwenye karata yale inajibadilisha na kuwa kama joka. Mnapiga kwenye ulimwengu wa roho, ametoka kwa joka, ametoka anaingia na kuwa lidude fulani. Lakini ni mwanadamu. Mwanadamu. Na alikuwa ameletwa kwa ajili ya kuvuruga maisha ya mtu. Just simple like that. Alafu pesa yako ya maombi ikoje? Nguvu yako ya maombi ikoje? Na unajua umebeba kitu gani ndani mwako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sigogopeshi. Amka toka usingizini.
Amen.
Kuwa mwombaji.
Amen.
Eat the word of God. Kula neno la Mungu, kula sana.
Amen.
Kabla hujaingia huko unakotaka kuingia, kula sana, lile mno. Ukilila mno, neno la Mungu ni uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia neno la Mungu ni uzima, na uzima unapokuwepo nuru inakuwepo. Haleluya. Kwa nuru haiwezi kuonekana pasipokuwa na uzima. Na uzima ili uwepo lazima neno la Mungu liwepo. Kwa hiyo lazima tule sana neno la Mungu ili tupate uzima na nuru iweze kung'aa gizani. Hatuwezi tukang'aa gizani kama neno la Mungu halipo la kutosha. Hatuwezi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unabana na giza la kwako tu la. Jamaa yuko gizani na wewe uko gizani, mnabana tu. Nini? Hauna neno la uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Kila kwenu, ilipe kila kwenu, kila wanakodaiwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rakata